Uchaguzi mkuu unapokaribia sasa, naibu wa rais William Ruto ameamua kujitokeza peupe kuhusu mzozo wake na Rais Uhuru Kenyatta.
Tawacha mambo ya violence lini? Na utuambie ajenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone.
If anything goes wrong in these elections, you will carry your cross yourself.
Katika ziara yake kaunti za Nandi na Bungoma, Ruto na wandani wake walimkaba koo Rais Uhuru Kenyatta wakimuuliza asitishe wanachokitaja kama vitisho kwa Wakenya.
Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, hata kama umenifanya yale yote umenifanya, mimi ni mtu muungwana, mimi ni mtu Mkristo, mimi sitakuwa na maneno na wewe. Nitahakikisha kwamba umeenda nyumbani polepole na upumzike na uendelee na maisha yako, uniwachie Kenya hii nisukume mbele kwa sababu.
Haya yakitokea, Ruto aliwarai maafisa wa polisi na wale wa utawala kutotumika na viongozi wa serikali kuwakampeinia wanaazimio, wakiwahakikishia maafisa wale kuwa iwapo mmoja ataondolewa kazini, serikali yao itawarejesha kazini.
Hata jana baada ya kusumbua watu wa IEBC, yule mkubwa wa polisi IG walikuwa hapo na huyo jamaa wa DCI, wakasema sasa wamemaliza mambo yao na IEBC. Hawajatuambia mashtaka yalikuwa nini, makosa yalikuwa nini, nani amefanya nini. Kwa hivyo hiyo ilikuwa hali ya kusumbua IEBC kutoa vitisho. Tunasema hatutaki vitisho.
Chifu ndiye anahusika na usalama au ni polisi? Chifu au polisi? Wewe ukiwa chifu, ukiyumbishwa ukubali kwenda kuvuruga kura, utachomeka peke yako.
Kando na hayo, waliwaahidi Wakenya kuwa serikali yao itafufua viwanda vya wakazi wa magharibi mwa Kenya ikiwemo viwanda vya miwa, akiongeza kuwa atahakikisha Wakenya wanapata ajira.